Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji na mgeni wetu rasmi katika maonesho ya 48 ya kimataifa ya hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Omar Said Shaban, Waziri wa Maendeleo ya Biashara na Viwanda, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, na waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa nasi. Mheshimiwa Manuel Gonçalves, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Jamhuri ya Msumbiji. Mheshimiwa Ludovina, Naibu Waziri wa Maendeleo ya Viwanda na Biashara kule Msumbiji. Mheshimiwa Exaud Kigahe, Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, na manaibu mawaziri wote mlioko nasi hapa. Mheshimiwa Deo Mwanyika, Mwenyekiti Kamati ya Bunge Uchumi na Biashara. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na Mkuu wa Mkoa wa Manyara ambaye umesindikiza huko kwenye banda la serikali za mkoa. Dr. Hashil Abdallah, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, pamoja na makatibu wakuu wote na manaibu makatibu wakuu mlioko hapa, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa vyama vya siasa ambao mko nasi hapa, viongozi wa dini, viongozi wa mashirika ya umma na binafsi, management ya wizara na management ya TANROADS, ndugu washiriki wa maonyesho, wageni waalikwa, nadhani nimemruka mwenyekiti wa bodi Profesa Ulingeta Mbamba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TanTrade pamoja na wajumbe wa bodi. Sikumbuki kama nilikutaja, natambua uwepo wenu. Wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Ndugu zangu, nianze nami kumshukuru Mungu, na pamoja na shukrani hizo za Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii kusema vitu vitatu tu. Kwanza kabisa, kwa mimi mwenyewe na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote, nitumie fursa hii kumshukuru sana sana kaka yangu, ndugu yetu Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maonyesho haya ya mwaka huu. Mheshimiwa Rais, asante sana, asante sana. Niseme pia kwamba uhusiano wa kibiashara kati ya watu wetu ulianza karne nyingi zilizopita kupitia mitandao ya kibiashara katika pwani yetu, uliopelekea kuibuka kwa miji mikubwa ya kibiashara kuanzia Mogadishu kupitia Kilwa hadi Sofala kule Msumbiji. Ingawa urafiki ulianza enzi na enzi, ushirikiano rasmi kati yetu uliimarishwa zaidi na waasisi wa mataifa yetu mawili, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume kwa upande wa Tanzania, na hayati Edward Chivambo Mondlane na hayati Samora Machel kwa upande wa Msumbiji. Jambo la kufurahisha ni kwamba sisi viongozi tuliofuatilia tumeendeleza dhamira hiyo ya kutaka kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa yetu, na ujio huu wa Mheshimiwa Rais Nyusi hapa nchini na kwenye maonyesho haya unadhihirisha dhamira hiyo. Hivyo narudia tena kukushukuru sana Mheshimiwa Rais Nyusi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye maonyesho haya. Swala la pili ninalotaka kulisema ni kutoa shukrani na pongezi kwa waandaaji wa maonyesho haya. Natambua shukrani na pongezi nyingi zimeshatolewa, lakini nami kama mkuu wa nchi nataka niongeze sauti yangu. Sasa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji ambaye limbadilisha kazi jana tu kabla ya leo, lakini natambua kazi kubwa aliyoifanya katika kutayarisha maonyesho haya, lakini kazi kubwa aliyoifanya katika kujenga Wizara ya Biashara na Viwanda, na hongera zangu nyingi sana kwake. Aidha, naipongeza bodi ya wakurugenzi ya TanTrade chini ya mwenyekiti wake Profesa Mbamba, mkurugenzi mkuu wa TanTrade Bi Latifa, management na wafanyakazi wote wa TanTrade kwa juhudi kubwa kuhakikisha maonyesho haya yanafanikiwa. Hakika tunajivunia kazi yenu. Hongereni sana. Ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kuboresha maonyesho haya mwaka hadi mwaka ili washiriki wanaokuja wavutiwe kurudi tena na tena. Ndugu zangu, nimetaarifiwa kwamba maonyesho haya yamefanikiwa kutokana na michango ya wadhamini mbalimbali kutoka taasisi za umma na binafsi. Kwa hili ni washukuru wachache kwa niaba ya wengi waliojitokeza, akiwemo Bi Catherine Wang, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Biashara cha Afrika Mashariki, Biashara na Logistics ya Afrika Mashariki, lakini wadhamini wakuu wa maonyesho haya ya 48 ya biashara kimataifa ya Dar es Salaam, vile vile shirika la bima la taifa NIC, wadhamini wakubwa wa ndani ya nchi, Vodacom Tanzania kuwezesha electronic gates na ukataji wa tiketi kupitia mtandao wa M-Pesa, na wengine wakiwemo TANESCO na TANROADS kama mlivyoona wamepewa zawadi hapa. Kwa niaba ya wadhamini wote, pokeeni shukrani zangu. Ninawashukuru na kuwapongeza viongozi wa washiriki wote na washiriki wote kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kipekee, na hapa nasema kipekee, namshukuru na kumpongeza sana Mama Mkapa, na nimefurahi sana kumuona hapa. Mama Mkapa nilianza naye nikiwa junior officer, nikiwa kwenye banda lake la EOTF. Wakati huo huo nikifanya kazi au nikiwajibika kama jaji katika maonyesho haya kwa miaka 4 kutoka 96 mpaka mwaka 2000. Nimefanya na Mama Mkapa na nimeshukuru, nimeona banda la EATF bado lipo na lipo imara. Sikuingia ndani lakini nimepita nje. Kwa Mama Mkapa, hongera sana na kushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wananchi na washiriki wote wa maonesho, swala la tatu nalotaka kulisema ni kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu inayosema Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Na kupitia kauli mbiu hii na maonyesho haya ya biashara, au niseme maonyesho haya ya biashara ni nyenzo katika kuchochea maendeleo ya ukuaji wa sekta mbalimbali za kiuchumi. Tangu yaanze mwaka 63, maonyesho haya ya Sabasaba yamejizolea sifa nyingi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Nafurahi kuwa maonyesho ya mwaka huu yamekutanisha zaidi ya makampuni 3486 kama yalivyochambuliwa hapa ya ndani na nje ya nchi. Hii inaonyesha ukuaji na mvuto mkubwa ndani ya kanda na nje kwingineko kimataifa kwenye maonyesho haya ya biashara hapa Dar es Salaam. Lakini niseme mvuto huu umechangiwa pia na juhudi za serikali katika kusimamia misingi imara na thabiti katika kujenga uchumi jumuishi na shindani kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo biashara, viwanda na uwekezaji. Ni ukweli usiopingika kwa njia mojawapo ya kufikia azma hii ni uendelezaji na uimarishaji wa ushirikiano wa kitaifa, kikanda na kimataifa, na hivyo kufungua fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji. Matunda ya kuimarika kwa ushirikiano tumeshaanza kuyaona. Mwaka 2023 Kituo cha Uwekezaji Tanzania kilisajili jumla ya miradi kama ilivyosemwa hapa. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa maana ya TIC kimesajili miradi 504 mwaka jana yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 5.68. Hii ni kwa sababu watu wanakuja Tanzania, wanaona fursa, wanashiriki maonyesho, wanatembea mabanda mengine na kuna fursa zilizoko Tanzania na kuvutika kuja kuwekeza. Aidha, mauzo ya nje ya bidhaa zetu yalipanda kutoka shilingi trilioni 12.3 mwaka 2019 hadi kufikia shilingi trilioni 17.38 sawa na dola za Marekani bilioni 6.56 mwaka jana 2023. Niwahakikishie kuwa tutaendelea kujenga, kuboresha na kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo ya miundombinu ili kuhakikisha tunaongeza tija kwa uzalishaji kwa wingi na sifa, quality na standards, Lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunakamilisha miradi ya miundombinu ili bidhaa zinazozalishwa ziweze kusafirishwa kirahisi kufika kwenye masoko yanayokusudiwa. Vile vile tutaendelea kuwawezesha, kazi hii tunayoifanya itaendelea kuwawezesha majirani zetu kunufaika na kutumia miundombinu hii katika kuchochea maendeleo ya ukuaji wa nchi zao vile vile. Ni kwa namna hii tutaendelea kuifanya Tanzania kuwa mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa msingi huo, nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kutembelea na kushiriki maonyesho haya makubwa na kutumia vizuri programu mbalimbali zinazoandaliwa katika kupata wadau wa biashara na uwekezaji. Pia nitoe rai kwa washiriki wote kwa kutumia fursa hii vizuri kujifunza na kujipanga kuhudumia masoko makubwa ya ndani, kikanda na kimataifa. Bila shaka tumesikia kufunguka kwa eneo huru la biashara la Afrika, na hivyo niwaombe wale wote wenye bidhaa zenye viwango kufika TanTrade na kujisajili Wizara ya Biashara na Viwanda ili kunufaika na mpango huo. Niipongeze kampuni 11 ambazo zimeshaanza kutumia fursa hii muhimu kwa kusafirisha bidhaa za kahawa, katani, viungo, karanga na tumbaku kwenda nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Algeria, Nigeria, Misri, Ghana na Morocco. Nimesikia pia baadhi yao wameshiriki katika maonyesho haya. Walioshiriki katika maonyesho haya wapo katika banda la Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuhamasisha wengine kutumia fursa hiyo. Ndugu wafanyabiashara, serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini. Kwa mfanyabiashara yoyote mwenye maoni ya kuboresha, kujenga na kusaidia nchi, milango ipo wazi, waendelee kuwasiliana na mamlaka zetu mbalimbali ikiwemo Wizara yenye dhamana ya Biashara, bila kusahau taasisi yake ya TanTrade. Baada ya kusema hayo mambo matatu makubwa, kutoa shukrani na kutoa pongezi na maelezo kuhusu ukuzaji wa biashara na uwekezaji, sasa ni heshima ya kipekee kumkaribisha kaka yangu na ndugu yetu Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, ambaye ni mgeni rasmi wa maonyesho haya 48 ya kimataifa hapa Dar es Salaam, ili aje kuhutubia na kisha kutufungulia rasmi.